Msika alikuwa na cyst kwa tumbo, na hiyo cyst ndio alikuwa imempeleka hospitali, akaenda akaoperatiwa. Kuoperatiwa akitoka hapa alikuwa na bleed sababu hiyo cyst. So kufika hospitali wakaona imekuwa mbaya, inastahili kutolewa. So ikaenda ikatolewa, na kutolewa akaonekana amebleed sana, so akawa anaongezwa damu, na hapo ndio penye alikuwa ICU, sababu kutoka theater alionekana ame lose blood mingi, so akapelekwa ICU, akakaa siku 3, wakaona ako sawa. Wakati yenye alitoka akapatikana kumbe kidney zake zimefail.
Both.
Both zote zilikuwa zimefail. So hapo ndio wakaona hapana, wakasema wacha wamjaribu na dawa, dawa zisipo work tutajua what next. Na kufikia jana walikuwa wamempea mpaka jana asubuhi, kama hatakuwa amereform vizuri waanze dialysis. So venye ilifika jana tukaambiwa mahali penye imefika sasa, hii si dawa, nianze dialysis. Na jana tukampeleka na akaenda dialysis na akatoka tu vizuri, but after kutoka ndio venye alizidiwa sasa usiku. So tulikuja kuambia usiku, wakati yenye tulimwacha tu wakistabilize kila kitu, but usiku ndio venye tulijulishwa amezidiwa, na ikawa hivyo, ikawa tu hivyo. So ni hivyo tu.